Mheshimiwa Samia Suluhu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Katiba, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, Waheshimiwa majaji wastaafu, majaji wakuu wastaafu, majaji wastaafu wa mahakama za rufaa na majaji waliopo na majaji mlio hapa leo, Waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi na viongozi wote mlioko hapa, nami niungane na waliotangulia kuwapongeza wote wateuliwa, waheshimiwa majaji wa mahakama ya rufaa, waheshimiwa majaji wa mahakama kuu, wakuu wa wilaya wawili na wakurugenzi 10 kwa kuteuliwa katika nafasi yenu. Hongereni sana. Ni kweli kama walivyozungumza, kazi ya kuteua huwa ni ngumu, na saa nyingine inahitaji kumtanguliza Mungu sana, kwa sababu nilikuwa na majina yale ya mwaka jana aliyoyaleta profesa, ilikuwa nafikiri 58, halafu majina mengine 65 ya mwaka huu na majina mengine yaliyotoka sehemu zingine. Sasa unacheki, unachambua, we una compare hiyo orodha ya watu 100 na kitu, una compare na orodha nyingine huku, kwa sababu jaji ni mtu mkubwa, ni cheo kikubwa. Unampa mtu madaraka ya kwenda kuamua, na ukishamaliza kumteua umeshamaliza. Yeye kazi yake ni kuamua. Kwa hiyo inahitaji uangalifu sana, na ndio maana nasema waheshimiwa majaji mlioteuliwa nawapongeza sana. Mapendekezo yalikuwa mengi. Kwa mfano, kwenye mapendekezo nataka nizungumze tu hapa. DPP alikuwa yumo kwenye orodha ya kupendekezwa kuwa jaji. Nikasema huyu DPP ndiye anayewapeleka mahakamani mafisadi, siwezi nikampa ujaji, aendelee kuwapeleka kwanza watu mahakamani. Kwa hiyo sikumchagua. Kwa hiyo na yeye angekuwa jaji leo hapa. Sasa kama nilimkosea au nimemfanizia mazuri, yeye ndiye anajua, na ndiyo maana nazungumza kwa uwazi. Ndugu Mlata ambaye ni kamishna wa kazi, kule palikuwa na mambo ya ovyo ya ovyo ya ovyo sana. Ameenda kule ameanza kuyarekebisha. Ndio maana kelele siku hizi ni nyingi sana. Vibali vya kazi, vibali vya kazi. Wanaopiga kelele wananijulisha mimi kwamba ndugu Mlata anafanya kazi nzuri, kwa sababu zamani watu walikuwa wanapata vibali vya kazi hata bila qualification. Wanasema hawa ni mainjinia wanakuja kutengeneza barabara wakati hawajui hata engineering, lakini walikuwa wanapata vibali. Ndio maana nikasema huyu aliyekuwepo ni bahati mbaya ni mwanamama, nilimtoa. Hiyo ndiyo jenda. Kuna wakina mama na wakina baba ambao wengine sio wazuri. Message sent. Lakini wakina mama wengi wapo wanaofanya kazi nzuri, including wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkaona hizo ugumu wa namna gani unaweza ukamteua jaji na hasa kumtoa katika position zake.
Wako wanasheria wazuri tu wa serikali, wanafanya kazi nzuri, wanastahili kuwa majaji, lakini unasema kwa position hii ngoja tusubiri kwanza. Ni kama alivyosubiri registrar ndugu John Kayoba. Amefanya reforms nyingi kwenye mahakama, anaifahamu mahakama, lakini mwaka jana nikasema hapana, na akawepo na machache ya kurekebisha rekebisha upande wake. Bahati nzuri ameyarekebisha. Nataka niwaeleze ukweli. Nilipoona ameyarekebisha nikacheki na huku nilikopewa risiti nikakuta ameyarekebisha rekebisha, nikasema this is the time anaweza akawa jaji. Na yasema kweli. Nisiposema ukweli hamtaelewa namna ya ugumu wa kazi hii. Mtaona katika waliochaguliwa majaji wengine ni wana umri mdogo sana, wengine wana umri mkubwa sana. Unamkuta mtu ana miaka 59 amebakiza mwaka mmoja kustaafu. Mwenye miaka 59 kustaafu hakuna ubaya akila ujaji hata kama ni miezi mitatu, lakini mwenye mamlaka ya kuongeza ni mimi. Anaweza akastaafu nikamwongezea miaka kutokana na performance yake. Lakini wako wengine wajinga vijana sana, na hata walivyokuwa natajwa majina wengine mnawaangalia kwa kushangaa, na mimi nitaka mshangae. Ni kama walivyoshangaa walivyomteua Jaji Ramadhani kuwa jaji mkuu Zanzibar na akiwa na umri wa miaka 36. Yupo mama mmoja hapa anaitwa Pendo Eri. Nawatolea mfano tu. Alikuwa mahakama kule Kahama au Shinyanga? Shinyanga, si ndio? Palishikwa kesi ya watu wanafanya uchakachuaji wa sukari iliyo expire, inakuwa rebagged kwa kuwekwa nembo ya viwanda vya hapa nchini. Kesi ikaenda kwake. Ninafahamu alivyopambana, viongozi wa mikoa wa nini wa vyama mbalimbali wanampigia simu mpaka kwa kumtisha, wafanyabiashara hivyo hivyo, lakini alisimama imara akawaweka ndani wahusika, kwa sababu ni wafanyabiashara wakubwa. Ni mama tu mdogo, sijui wa Morogoro, sijui Tanga, mtu wa Tanga wapi? Morogoro. Morogoro. Kasimamia maadili yake. Nikasema huyu anafaa awe jaji, ndio maana nimemteua kuwa jaji. No matter huko kwenye mahakama za chini au za juu, ukiperform you deserve it. Yuko kijana mdogo mwingine anaitwa Othman, Athmani au Othman Kaba, alikuwa Kagera huko, amesimamia mambo yake, na nafikiri hata hapa makao makuu mlikuwa mnamuita kwa ajili ya kesi za aina fulani fulani kwenye ofisi ya DPP. Ni upright, his frame. Kijana huyu mdogo anaswali, anamtanguliza Mungu katika kazi zake. Nikasema huyu anafaa awe jaji, ndio maana nikamteua. Wengine sikuwateua. Kuna orodha iliyoletwa, Mheshimiwa Jaji Mkuu, nafahamu, ya majaji wanaofaa kuwa majaji wa mahakama za rufaa. Wanaume hawakuwa wawili tu kwenye mapendekezo hayo, na wewe unafahamu, walikuwa wengi kuliko hata idadi ya wanawake. Lakini katika mle uliowaleta wanawake, nilipocheki na orodha nyingine huku, wakafaulu wanaume, wakafaulu wawili. Ndio ukweli. Kwa hiyo wanawake oye! Ninayazungumza haya ndugu zangu waheshimiwa majaji, ili muelewe mna nafasi kubwa ninyi kuwa vioo. Watu wote, jamii inawatazama. Unapotazamwa na wengi, assessment pia nayo inakuwa ni ya watu wengi. Na unapopewa nafasi ya kusimamia haki, ni nafasi ngumu sana yenye challenge nyingi. Inahitaji kweli kwa dhati kabisa kumtanguliza Mungu katika maamuzi. Kazi zenu zina vishawishi vingi, zina lawama nyingi, lakini ukisimama mbele ya haki mtafanikiwa sana. Na ndio maana nasema Mheshimiwa Jaji Mkuu, majaji wengi wanafanya kazi nzuri sana, na mimi nawapongeza sana. Na ndio maana kila mara ulipokuwa ukiniambia kuhusu idadi wamepungua, siku hizo umeanzisha na mahakama ya mafisadi, nikasema ila kweli mafisadi bado wapo. Nisipokuwa na majaji nitashindwa. Ndio maana nimeamua kuteua wa 15 na majaji wa mahakama ya rufani wako 6. Kadri tutakavyokuwa tunaenda, bajeti itakavyokuwa inaenda, nitaendelea kukuteulia wengine pia, ili kusudi kazi zao ziwe nyepesi, kwa sababu kazi hii ni ngumu. Juzi nilikuwa naangalia TV kule Mufindi, Mafinga sijui Mufindi, wakina mama wanalalamika mbele ya waziri mkuu mstaafu kwamba tumekuwa tukipeleka mahakamani huyu mtuhumiwa, lakini akipelekwa polisi anaachiwa, akipelekwa mahakamani anaachiwa. Mpaka sasa hivi ameshabaka watoto 11. Nataka huyu mtuhumiwa abake wangapi ndiye atolewe hukumu, na leo ameachiwa. Of course kwa watu kwa jaziba wakazungumza na mengine. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa za kule, amebaka wa kwanza akaachiwa, akabaka wa pili, mpaka wamefika 11 na akawa ameachiwa kwenye mahakama. Sasa vitu kama hivi vinawaumiza Watanzania. Bahati nzuri Mheshimiwa Jaji Mkuu naye alikuwa ameiona hiyo clip, na mimi nikawa nimetoa agizo kwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Pinda kwamba mwambie mkuu wa mkoa au RPC wa Iringa wamshike tena huyo, waanze tena mashtaka, kwa sababu walitakiwa waapili serikali. Lakini unaweza ukaapili ushahidi, kwa sababu ushahidi nao ina depend yule anayepeleka ushahidi. Unaweza ukakuta mahakamani yule hakimu amepelekewa ushahidi ambao ni very diluted, na ushahidi wa siku hizi lazima labda hata na DNA ipimwe. Ni nani mtoto atakayechangamka kule ajue DNA? Na watu siku hizi wanatumia protective, utazipataje hizo za DNA?
Utazipata wapi? Lakini hata kama ungepata, ukizileta kwa mkemia mkuu akasema ni maji, kwa sababu is a complex issue. Kwa hiyo inahitaji hivi vyombo vya kutoa haki viangalie hata circumstances zingine. Kama watoto 11 wamebakwa, jamaa anaachiwa tu. Ninajua IGP yuko hapa, atafuatilia vizuri vyombo vyake vya pale Mufindi, kwa nini wanapelekaga ushahidi ambao ni diluted? Ushahidi unapotelea wapi? Lakini kama ushahidi nao unapelekwagwa wa haki, Mheshimiwa Jaji Mkuu naye atamwangalia hakimu, kwa nini ushahidi ambao ni concentrated unauleta halafu unaufanya uwe diluted? Kuna taratibu za kufanya. Lakini najaribu tu kueleza ni kwa namna gani haki saa nyingine inaweza ikaleta fujo. Wakina mama wanalia, wanasema wanataka wabake wangapi ndipo haki itendeke dhidi ya huyu mtu. Na ukiona wanazungumza hivyo, maana yake wana ushahidi. Kwa hiyo ndugu zangu majaji, mimi nawapongeza, mna jukumu kubwa la kuangalia haki, mkamtangulize Mungu na mkafate sheria na katiba ya nchi katika kushughulikia uamuzi wenu. Tumewaamini na Mungu ndiye aliyewachagua kwenye kazi hii, mkaitumikie kwa uaminifu mkubwa kwa ajili ya wananchi wanaoongozwa na ninyi. Kwa ndugu zangu wakuu wa wilaya, tumefanya mabadiliko madogo ya wilaya mbili kama alivyozungumza Mheshimiwa. Kwa Mwanga kila mmoja amekuwa akisikia, kuna wakati kwa dasi ndani, baadaye akawekwa mkurugenzi, baadaye vurugu zote ukizifuatilia zinaanzia na yeye. Lakini yeye ni mtaalamu wa wadudu, amesomea wadudu vizuri kweli Tanzania. Nikasema labda huwa anawaona watu wote ni wadudu, kaona ngoja nimtoe aende kwenye sekta hiyo ya wadudu, labda ataenda kufanya vizuri huko. Na kwa sababu hata katika mazungumzo yake anasema mimi ni mtaalamu pekee Tanzania wa wadudu, I'm so professional kwa ajili ya insect. Sasa labda aende huko akadigest vizuri huko akadissect kule akafanya hizo tekniki zote za kuangalia. Lakini ninachotaka kusema kwa wakuu wa wilaya, mna sheria na mamlaka mlizopewa, msizitumie vibaya. Sheria za kuweka watu ndani mnazo, lakini msizitumie vibaya. Mtu anawekwa ndani alafu baadaye unamtoa, hata amejifunza, hujampeleka mahakamani. It's not fair. Viongozi wengi wamezungumza kuhusu hili, basi na mimi narudia, kwa sababu kama una mamlaka ya kuweka ndani watu, it's fine. Mkuu wa mkoa wako naye akiamua akaweka ndani, itakuwa ni vurugu. Na saa nyingine kuna masuala mengine wala hayahitaji kuweka ndani, yanahitaji kutoa maelekezo tu kwamba hapa fanyeni hivi hivi hivi, na saa nyingine yanaweza kuwa na impact nzuri kuliko hata kuwekwa ndani. Tarime challenge nazo ni nyingi, zinajulikana, sitaki kuzitaja hapa. Ndio maana nikamchukua huyu Bwana Kabeho ambaye alikuwa kiongozi wa Mwenge, kukimbiza Mwenge mwaka huu, mwaka uliopita. Nilikuwa naona alivyokuwa anakemea mabaya yaliyokuwa yanafanyika kwenye maeneo mbalimbali. Anakuta jengo limejengwa below standard, anakataa kulifungua.
Nikaona ngoja nimpeleke huko Tarime kwa Wakurya, akawakata. Kwa wakurugenzi palikuwa na nafasi ambazo zilikuwa ziko wazi, na kama mtakavyoona wengi ni wale mliokuwa mna act nafasi hizo. Tumewaona mmeperform vizuri. Kafanyeni kazi, kazingatieni masharti ya kazi zenu, kasimamieni mapato. Nchi inahitaji mapato ya kwenda mbele. Msiende mkaanza tena mabishano ya mkurugenzi na DC. Nilikwisha zungumza kwa baadhi ya halmashauri ambazo kila siku ni mabishano. Nimewaacha pending nikisubiri wajirekebishe, wameshaanza kujirekebisha. Nyasa, Dodoma na maeneo mengine. Msiende kufanya hivyo. Uongozi ni pamoja na kushirikiana. Na ndiyo maana ndugu zangu ninawapongeza sana. Kachapeni kazi wote, ma DC, wakurugenzi, waheshimiwa majaji. Tunawategemea sana katika kutoa haki. Kuna dhuluma nyingi. Ninyi ndio watatuzi, ninyi ndio majaji wetu. Kwa waumini wote tunaamini judgment ya mwisho huwa ni ya Mungu. Lakini duniani muko ninyi majaji, mahakimu, wa nani? Na ndio maana unaweza ukaamua nenda akanyongwe, na mtu ananyonga. Kwa hiyo kasimamieni haki iliyo ya kweli. Ndugu zangu viongozi, mengi yamezungumzwa, nisingependa kurudia sana nikapotezea muda. Niseme tu nawashukuru tena sana sana sana. Kafanyeni kazi. Kwa viongozi wa dini nawashukuru kwa kuwepo, muendelee kutuombea. Taifa hili ni letu, tuna jukumu moja la kwenda mbele, na na uhakika tutafanikiwa zaidi. Baada ya kusema haya, nawashukuru tena, asanteni sana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, hongera sana, kufanya kazi nzuri, kaendelee kusimamia hizo challenge zingine, tutaendelea kuzitatua pamoja. Na ushauri huo wa kuwa na mobile court ni kitu kizuri. Tutajaribu kuangalia angalia ni magari mangapi yanahitajika, ili mnaenda kule as a group, hata kama ni minibus. Najua mwanzo ni mgumu, lakini tunaweza. Nawashukuru sana, asanteni sana. Baada ya kusema haya, labda karibuni Ikulu, na nilifikiri tukale chakula pamoja leo wote. Asanteni sana. Mungu aibariki mahakama ya Tanzania, awabariki Watanzania wote na watendaji wote. Asanteni sana.